Habari za asubuhi msikilizaji, karibu katika kipindi cha Yaliyojiri kutoka Radio Kwizera FM inayotangaza kutoka mjini Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Ndani ya kipindi hiki utasikiliza matukio mbalimbali yaliyojiri katika jamii yetu, kijamii, kiuchumi na hata kisiasa. Na miongoni mwa taarifa tulizonazo asubuhi hii ni pamoja na serikali mkoani Kigoma imetoa wito kwa maafisa elimu na walimu wa mkoa huo kuhamasisha wananchi kuweka mazingira wezeshi kwa ajili ya elimu ya mtoto wa kike. Na wananchi wilayani Bukoba mkoani Kagera wameshauriwa kuchangia damu kwa wingi ili kuokoa maisha ya wahitaji wa damu pamoja na kufanya vipimo bure. Tuma ujumbe wako kwa namba ya ujumbe mfupi 0692 57 36 15 na maoni yako nitayasoma hapo baadaye. Msikilizaji, tunaanza kipindi chetu tukiwa mkoani Kigoma. Serikali mkoani Kigoma imetoa wito kwa maafisa elimu na walimu wa halmashauri zote za mkoa huo kuhamasisha na kuhakikisha wananchi wanaweka mazingira wezeshi kwa ajili ya watoto wa kike ili waweze kupata elimu na kutimiza ndoto zao. Taarifa zaidi na Michael Mpunije.
Katika kufanikisha hilo, maafisa elimu pamoja na walimu wamesisitizwa kuzingatia na kutumia kwa vitendo mafunzo na semina wanazopatiwa ili kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kuwaandikisha watoto walio nje ya mfumo rasmi wa elimu MEMKWA, hususan watoto wa kike, kwa lengo la kuwarejesha shuleni na kuwawezesha kushiriki kikamilifu katika masomo ya sayansi. Kaimu Katibu Tawala Mkoa wa Kigoma Deogratias Sangu ametoa wito huo wakati akifunga kikao cha tathmini ya utekelezaji wa miradi ya elimu mkoani humo kilichohusisha maafisa elimu kutoka halmashauri zote 8 za mkoa wa Kigoma, kikilenga kuimarisha juhudi za kuongeza ushiriki kwa wanafunzi wa kike katika elimu hasa katika masomo ya sayansi.
Ni kuwezesha maendeleo ya elimu hasa kwa mtoto wa kike, mabinti ambao walio katika mfumo rasmi, lakini hasa ambao hawako katika mfumo rasmi, walipata changamoto zozote zile, hawakuweza kupata elimu kwa njia ambazo wengine wanazifuata. Msisitizo unakuwepo zaidi katika kutumia vifaa hitajika vya masomo hasa ya sayansi, kuhakikisha kwamba masomo ya sayansi na hesabu wanayapenda wanafunzi, hasa watoto wa kike. Hiyo inapelekea kuvutia na kuendeleza elimu kwa wote. Mikakati ipo na mipango ipo kuhakikisha kwamba malengo hayo yanafanikiwa.
Afisa elimu ya watu wazima mkoa wa Kigoma Fausta Akaro, ambaye pia ni mratibu wa miradi ya UNICEF inayoshughulika na watoto walioko nje ya mfumo rasmi, amebainisha lengo la kikao hicho ni kuangalia namna ya uendeshaji wa madarasa ya MEMKWA katika halmashauri hizo na kuhakikisha watoto waliositisha masomo wanarudi shuleni.
Tumepokea taarifa kutoka halmashauri zetu zote, taarifa za utekelezaji wa shughuli za elimu nje ya mfumo rasmi na elimu ya watu wazima pamoja na mradi wa EAGL ambao ni kila msichana balehe asome. Tumepata changamoto zilizopo kwenye halmashauri, tumepata mafanikio ya halmashauri, lakini pia wadau wameweza kuwashauri viongozi wa halmashauri namna mbalimbali ya kuboresha utekelezaji katika miradi hii ya elimu.
Mwenyekiti wa maafisa elimu mkoa wa Kigoma Lawi Kajanja amesema wameendelea kuhamasisha zaidi kuhakikisha mtoto wa kike anasoma pasipo kumwacha mtoto wa kiume.
Tunajaribu kupiga hatua tuone kwamba wale watoto ambao walipasa kuwa shuleni wanakuwa shuleni, na tunazidi kuweka msisitizo kwamba kila mtoto lazima asome, hasa wa kike. Ila wa kiume hatuwezi kuacha mbali, tunaenda nao sambamba.
Baadhi ya maafisa elimu waliohudhuria kikao hicho wamesema tathmini hiyo itakwenda kuongeza chachu katika sekta ya elimu mkoani Kigoma.
Naitwa Mwalimu Gaspar Gerard Kulikiza, ni afisa elimu watu wazima sekondari halmashauri ya mji Kasulu. Kwa hiyo kikao hiki kimeongeza hamasa, tunaendelea kushirikiana nao kuhakikisha kwamba tunafikia malengo.
Mwalimu Respisi Usinkaitwabu, afisa elimu vifaa na takwimu wilaya ya Kibondo. Tuna shule salama ambayo ndani yake kuna mfumo wa dues katika SIS. Wadau pia wakiuzingatia itaweza kusaidia katika kudhibiti utoro, au hata ikitokea wale walioweza kuwa watoro na kuacha shule, basi itawasaidia wakitaka kurudi shule. Tunahamasisha yale madarasa ya mitihani, wasichana wote wakae hosteli ili kuweza kujiandaa vizuri.
Kutoka wilayani Kasulu mkoani Kigoma, mimi ni Michael Mpunije.
Na sasa tupo hapa mkoani Kagera. Wananchi wilayani Bukoba wameshauriwa kujitokeza kuchangia damu kwa wingi ili kuokoa maisha ya wahitaji wa damu pamoja na kufanya vipimo bure. Enoch Yoronimo anatuhabarisha zaidi.
Hayo yamesemwa na Dr. Adam Shaw, mganga mfawidhi wa kituo cha afya cha kata ya Maruku, halmashauri ya wilaya ya Bukoba mkoani Kagera, ambapo amesema zipo faida mbalimbali za kiafya kwa mtu anayechangia damu.
Uchangiaji wa damu unasaidia kuboresha afya ya mchangiaji wa damu, afya ya moyo. Kama tunavyofahamu, damu, mtu mwenye shinikizo, especially kwa mfano watu wenye shinikizo la juu la damu, anapotoa damu, anapochangia damu, basi anasaidia kidogo kupunguza katika shinikizo la damu. Damu ni kitu cha muhimu sana, kiungo cha muhimu sana katika mwili wa binadamu, ambapo damu inasaidia katika kusafirisha hewa safi, hewa katika mwili wa binadamu na vile vile na virutubishi. Kwa hiyo inapopungua inakuwa ni changamoto katika shughuli za kawaida.
Afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya wilaya ya Bukoba mkoani Kagera, Bilevina Linus, ambaye ameratibu mchezo wa kukimbia katika kata hiyo uliopewa jina la Maruku Marathoni, amesema lengo la mchezo huo ni kuwahamasisha wananchi kujitokeza kuchangia damu.
Tumehamasisha jamii ili iweze kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya ndugu zetu wanaopata ajali, lakini kuna wengine ambao wanapungukiwa damu wakati wa kujifungua, kwa maana wanafanyiwa operation na damu zinatoka nyingi sana, hivyo kupelekea damu kupungua katika miili yao. Kwa hiyo tunatoa wito kwa jamii ili iweze kuona umuhimu wa kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya ndugu zetu. Leo naweza nikawa ni mimi, lakini pia kesho akatokea ndugu mwingine. Lakini pia napenda kuwaasa maafisa usafirishaji ambao wanajulikana kwa jina la bodaboda waweze kujitokeza kuchangia damu, kwa sababu wao pia ni kundi ambalo lipo kwenye mazingira hatarishi, kwa maana wao wamekuwa ni wahanga wakubwa sana katika kupata nini ajali.
Baadhi ya wananchi waliojitokeza kuchangia damu akiwemo Theonesti Simon pamoja na Magdalena William wamesema wamefanya hivyo kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu wenye mahitaji ya damu.
Mimi naomba viongozi wa kata, kijiji, vitongoji washiriki kwa pamoja kama timu moja kuhamasisha vijana, watu wazima wenye vigezo vya kuchangia damu waweze kujitokeza kwa wingi.
Kwanza watu hawajahamasishwa vizuri, lakini kitu cha pili, na aliyehamasishwa anakuwa na hofu. Unajua, hili swala la kutoa damu si jambo la kawaida, ni jambo ambalo linahitaji mtu ahamasishwe vizuri kihisia na maana kisaikolojia, aweze kujua kwa nini anatoa damu na yeye anafaidikaje jinsi ya kutoa damu, lakini anamsaidia nani, maana damu ni uhai. Sasa hapa kuna vitu hivi, watu hawahamasishwi sawa sawa, na anayehamasishwa anakuwa mwoga. Kwa mfano, kuna watu wengine wanaogopa vipimo, inawezekana ikachangia hata mtu kuogopa, kwa maana watu hawajazoea kuwa wanachunguza afya zao.
Kutoka hapa Maruku wilayani Bukoba mkoani Kagera, Enoch Yeronimo, Radio Kwizera FM.
Tutamatishe kipindi chetu kwa kuelekea mkoani Geita. Wagombea waliokuwa kwenye kinyang'anyiro cha kuteuliwa kuwakilisha Chama cha Mapinduzi CCM jimbo la Geita mjini wamesema wanaungana kwa pamoja baada ya mwakilishi mmoja kupatikana kupitia michakato ya chama. Taarifa zaidi anayo mwanahabari wetu Samuel Masunzu.
Agosti 25 limefanyika zoezi la ukabidhi fomu kwa wagombea ubunge CCM jimbo la Geita mjini, ambaye ameaminiwa na chama kuwakilisha katika uchaguzi mkuu ni Mhandisi Chacha Wambura, ambapo Ndalo Samson Nyamwaila, msimamizi wa uchaguzi jimbo la Geita mjini, ameeleza tarehe ya kurejesha fomu hiyo.
Kwa hiyo siku ya uteuzi ni tarehe 27. Kwa hiyo siku tatu kabla, maana yake ni kuanzia jana, leo na kesho. Iwapo utaona inafaa, sio lazima urejeshe. Kama unaamini umeijaza fomu yako vizuri na iko vizuri, basi maana yake tunakutana siku ya uteuzi tarehe 27. Lakini ukaguzi wa fomu hizi hatuzifanyi siku ya uteuzi ile tarehe 27. Tarehe 27 iko reserved tu kwa ajili ya kupokea fomu ambazo zitawasilishwa na sisi kuzifanyia kazi kabla ya kufanya uteuzi, ambao uteuzi huo unategemewa kufanya siku hiyo ya tarehe 27 kuanzia saa 10 kamili za jioni. Hiyo tarehe 27 ni muda wa kurudisha fomu ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka muda wa mwisho ni saa 9 na dakika 59.
Chacha Wambura baada ya kukabidhiwa fomu ameomba waliokuwa pamoja katika mchakato huo waondoe tofauti zilizokuwepo.
Kikubwa ni ushirikiano tutakaopata na wana CCM. Tukiwa pamoja tunaweza kuijenga Geita yetu. Hata kama kulitokea, najua kwamba katika uchaguzi wowote na katika safari ya uchaguzi kuna makundi yapo, maana hawawezi wote wakamuunga mtu mmoja. Kuna Makundi yanakuwepo, mimi anatamani huyu ndiye awe, huyu anatamani huyu ndiye awe, lakini baada ya hapa naamini kwamba sasa CCM ni wamoja na makundi yote yameisha, na tunaenda kusimama pamoja kuhakikisha kwamba tunatetea CCM yetu na tunatetea nafasi hii ya ubunge jimbo la mjini.
Mmoja waliokuwa wakiwania nafasi hii ni mhandisi Robert Gabriel ambaye amesema sasa mbio zake zinaungana na aliyeshinda ili kuwa kitu kimoja.
Kwanza katika mchakato huu tulikuwa 17 tuliochukua fomu, lakini alirudishwa majina matano na la kwangu likiwepo pia. Lakini pia chama kiliendelea na mchakato na mmoja wetu ndio Engineer Chacha Wambura ambaye chama kimempendekeza. Huyu sasa ndio mgombea wa wana CCM wote. Kwa hiyo mimi naomba niahidi ushirikiano kwa 100%. Chacha, nikupongeze kwa heshima hii uliyopewa, ni heshima kubwa mno katika taifa letu.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita Nicolaus Kasendamila amesema ni wakati sasa wa kuungana pamoja baada ya mchakato wa kupata mwakilishi kukamilika.
Msemaji wa kwanza amesema tuvunje makundi. Mimi nadhani mwana CCM mwenye mapenzi mema tayari alishavunja mapenzi yeye mwenyewe kwanza, yale makundi yake ameshayavunja moja kwa uanze wewe kujitambua kwamba sasa mimi ushabiki wangu na fulani mwisho ndio huu. Katiba yetu, kanuni zetu zinajieleza. Wakati wa mchakato kila mtu ana uhuru wa kushiriki kumshabikia anayemtaka, lakini akishateuliwa tu mtu mmoja na vikao vya chama, wote makundi mengine yanakufa na baki kundi hili, kundi la Chama cha Mapinduzi.
Nikiripoti yaliyojiri kutoka hapa mkoani Geita, mimi ni Samuel Masunzu wa Radio Kwizera FM.
Na sasa kutokea huko Geita, msikilizaji, napata wasaa wa kutupia jicho kwenye ujumbe ambao umenitumia kupitia 0692 57 36 15. Nikianza na Elisha Kabwa kituo cha Mbogo kutokea Biharamulo, umesema watoto wa kike wana haki ya kupata elimu. Na huyu amesema hongera sana mkoa wa Kigoma kwa kuhamasisha elimu ya watu wazima, maana elimu haina mwisho. Tiro Masabato kutokea Nyabitaka. Na ya ulimwengu Daudi Budodi Kichacha wanasema wanatokea Kabanga Ngara, hao wananchi wachangie damu, maana damu inasaidia watu ambao hawana ndugu zao. Lakini pia na wewe ya ulimwengu unayo nafasi ya kuchangia damu pia ili kuweza kuwasaidia ndugu zetu ambao wanakuwa na uhitaji. Seyoyo amesema wazazi wahamasishe watoto wa kike wachemkie fursa hiyo. Na huyu amesema kwamba haya, asante. Shukrani sana kwa ujumbe wako msikilizaji. Yohana Bijoga wa Bijogawa Mwayaya Kaguruka umesema tunachangia damu bure ni ku haya bwana, sema tunachangia damu bure, ukiugua unanunua. Haya, Radio Kwizera tunashukuru sana kwa kutujuza taarifa kemkem, tuko pamoja. Na asante sana msikilizaji ambaye umeandika ujumbe wako mfupi hapa. Jumbe zipo nyingi sana, lakini kutokana na wakati niseme natamatishia hapo kwa siku hii ya leo. Na kufikia hapo msikilizaji, kipindi cha Yaliyojiri kimefikia tamati. Usikose kusikiliza kipindi hiki kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 3:30 usiku kwa matukio mbalimbali ya kijamii, kiuchumi pamoja na kisiasa. Marudio yake ni kesho kuanzia saa 1 asubuhi. Miongoni mwa taarifa tulizokuwa nazo siku hii ya leo ni pamoja na serikali mkoani Kigoma imetoa wito kwa maafisa elimu na walimu wa mkoa huo kuhamasisha wananchi kuweka mazingira wezeshi kwa ajili ya elimu ya mtoto wa kike. Na wananchi wilayani Bukoba mkoani Kagera wameshauriwa kuchangia damu kwa wingi ili kuokoa maisha ya wahitaji wa damu pamoja na kufanya vipimo bure. Kwa niaba ya wote waliosikika, Michael Mpunije, Enoch Yoronimo na Samuel Masunzu, mwandaaji wa kipindi hiki ni Zawadi Bashemela. Mimi ni Joyce Hamka. Endelea kusikiliza Asubuhi Njema.